Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro Samson ameweza kumfungia Rais William Ruto nje asikanyage katika eneo bunge la Kiharu. Tangia Ndindi Nyoro alipoweza kuondolewa kutoka kuwa mwenyekiti wa bajeti pamoja na mipango ya bajeti katika bunge la kitaifa na nafasi yake ikachukuliwa na Sam Atandi, Ndindi Nyoro amekuwa akifanya mambo ambayo yanampea William Ruto machungu. Na jambo la hivi punde ambalo ameweza kulifanya ni kumfungia Rais Ruto nje asikanyage katika eneo bunge lake. Hayo yote nitakueleza. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele. Number one, kitu ambacho Ndindi Nyoro ameweza kukifanya kumwaibisha President Ruto ni kuhama kutoka kwa chama cha UDA. Hamuwezi mkajua hili, lakini mimi niko na magazeti hapa. Gazeti la siku ya Ijumaa niliweza kulisoma hapa. Nyoro Babu Owino acquires new joint party, kumaanisha kwamba Ndindi Nyoro amekwisha hama kutoka kwa chama cha Rais William Ruto cha UDA. Ndindi Nyoro ikasemekana kwamba chama ambacho wameweza kukipata kinaitwa People's Party of Kenya kwa minajili ya kura za mwaka 2027. Na tunaambiwa kwamba viongozi hawa wawili Babu Owino na Ndindi Nyoro ndio viongozi wakuu party ama maybe party leader and deputy party leader. Na hicho ndicho chama ambacho inasemekana kwamba Ndindi Nyoro atakuja kutumia kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Ndindi Nyoro alikuwa ni mtu wa karibu wa Rais Ruto mwenye alikuwa anampigia kampeni, lakini kutokana na kwamba Rais Ruto aliweza kumuondoa kwenye cheo cha mwenyekiti wa bajeti bungeni kwa sababu ya kutoshiriki zoezi la kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, Ndindi Nyoro ameweza kukipata chama chake, kumaanisha kwamba amemaliza biashara na chama cha UDA chake Rais Ruto. Na nielewa, hata kwenye eneo bunge lake la Kiharu kuna wadi pale ndani, na naona kwamba hizo wadi zitaenda kutumia chama cha Ndindi Nyoro kuweza kugombea kiti ama viti kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Namba 2, kitu ambacho Ndindi Nyoro ameweza kukifanya kumuembarrass na kumwaibisha Rais Ruto kipindi ambapo rais anatarajiwa kuzuru eneo la Mlima Kenya wiki ijayo. Ndindi aliweza kususia mkutano wake naibu rais wa sasa Kithure Kindiki. Wiki hii ambayo inakamilika, Kindiki alikuwa katika kaunti ya Murang'a kwenye maandalizi ya kumkaribisha Rais Ruto wiki ijayo kwenye ziara ya wiki mzima. Ndindi Nyoro, cha kushangaza, the same same day ambayo naibu rais Kithure Kindiki alikuwa eneo la Mlima Kenya, and the same same time Ndindi Nyoro na yeye alikuwa na mkutano katika eneo bunge lake la Kiharu. Na cha kushangaza, eneo bunge lake la Kiharu lilikuwa na mkutano ambao wananchi walikuwa wengi, ili hali mkutano ambao Kithure Kindiki alikuwa nao wananchi walikuwa wachache. That is a sign of embarrassment. Inaonekana kwamba Ndindi Nyoro analipisha kisasi kwa kuweza kuondolewa ndani ya serikali, kwa kuweza kuondolewa kwenye cheo ndani ya serikali, kwa sababu alikuwa ni mmoja wa wale ambao waliweza kutafuta hii serikali na kupigia kampeni serikali eneo la Mlima Kenya. Number 3, na hii ndio njia ambayo Ndindi Nyoro ameweza kumfungia Rais William Ruto nje kutoka kwa eneo bunge lake. Ndindi Nyoro amekuwa akizindua, kulaunch miradi mbalimbali kabla ya Rais Ruto kuzuru eneo la Mlima Kenya. Kumaanisha kuna ile miradi yote ambayo Ndindi Nyoro alikuwa amejiundia katika eneo bunge lake. Ameamua kuizindua ili William Ruto asiende kuzindua na aweze kusema kwamba ni yake. Mnanielewa wapenzi watazamaji, because katika taifa letu la Kenya kuna hii tabia kwamba viongozi wakubwa kipindi ambapo wanaenda mahali lazima waweze kutafutiwa kajimiradi, hata kama ni kambunge, hata kama ni KMCA, aweze kufungua alafu apige siasa. Ndindi Nyoro yeye ameweza kuamua afungue miradi yake yote. Mfano, siku ya Ijumaa aliandika hivi: later today we attended the Kawia Girls High School Education Day and the prize giving ceremony. We also took part in raising funds for constructions of administration block. The keynote speaker, other distinguished speaker, akasema kwamba alienda kusaidia kuchangisha pesa za kufanya nini? Za kujenga mahala ambapo walimu watakuwa wanafanyia kazi zao, administration block. Bado hii siku ya leo ya Ijumaa, Ndindi Nyoro akasema bado, this morning we visited St. Joseph Kiangage Secondary School and St. Joseph Kiangage Comprehensive School to inspect and commission recent completed projects. We were particularly impressed by the quality of work, especially the cabro paving and landscaping at St. Joseph Primary School. Unasikia, kazi yake ilikuwa ni kuweka cabros katika hizi shule. Unaona hapo kazi mzuri, ameamua kulaunch hiyo miradi kabla ya Rais Ruto kuzuru eneo la Mlima Kenya. Unanielewa wapenzi watazamaji? Vile vile yesterday, tarehe ngapi? Yesterday tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2025, Ndindi Nyoro alikuwa bado kwenye bunge lake. Today we visited Kandundu Estate, Murang'a Town for various development projects. We commissioned the already completed road network. Besides tarmacking of the main estate road, we have also applied concrete on the various strip roads within the estate. We also launched the construction of the new Kenneth Matiba Comprehensive School, Kandundu. The new school will be funded by Kiharu NGCDF. Township MCA, Honorable Machigo, Honorable Gladys, Honorable Esther, among other guests are and the residents attended. So ladies and gentlemen, hiyo ndio miradi ambayo ameweza kuifungua. Amenyoosha barabara, ameweka lami, alafu akaweza kuweka kwamba launched by Ndindi Nyoro. Tarehe 20 Machi mwaka 2025, Ndindi Nyoro aliweza kuandika kwamba today we launched and commissioned several projects at Kahatia Murarandia Ward, upgrading of small section of road from Kahatia to Kahatia Secondary School, commissioning of various completed works at Kahatia Primary School. The school is fully tiled and landscaped during, including cabro works. Commissioning of the BC Muturi Mwangi Multipurpose Hall at Kahatia Secondary School. The hall is complete and will serve the entire sub-county and region. Our former MP, the Honorable BC Muturi Mwangi, was present by his son, Mr. Kiama Muturi. Murarandi MCA Honorable Muunga Minji, Education Stakeholders, akaweza kuandika hapo jinsi ambavyo alikuwa anazindua maendeleo. Vile vile ukiweza kuangalia mnamo tarehe 19 aliweza kuzindua mahala ambapo Assistant Commissioner atakuwa anafanyia kazi Nyumba ambayo hadi sasa hivi haijakuwa occupied kwa sababu aliweza kuizindua. William Ruto ndiye alikuwa anapaswa kuweza kuizindua. Kumaanisha kwamba miradi mingi ndani ya eneo bunge lake Ndindi Nyoro ameweza kuimaliza. Kwa hivyo hamuhitaji Rais Ruto pale, kila kitu amekwisha maliza. Na kwenye ratiba ambayo niliweza kuiona inaitwa itinerary, Rais Ruto hataelekea pale, ataenda kwingine katika Murang'a County, lakini hataenda Kiharu kwa sababu hana kitu cha kwenda kufanya Kiharu. It seems that Ndindi Nyoro, instead of fighting with President Ruto by means of mouth, he has decided to fight with President Ruto through developments. Anazindua miradi mingi hata ambayo Rais Ruto hajaweza kufanya, kumaanisha kwamba ameweza kumshinda rais kwa kazi. Ameweza kumfungia kabisa Rais Ruto. Wazo lako ni lipi?